Abedi TV, jicho la nyumbani.
Yapo yapo Abedi TV, jicho la nyumbani. Maeneo haya tuko uwanjani kabisa, uwanja wa AB1 Simba. Nimeamua kuwaletea mashabiki wa AB1 Simba, wale mashabiki mliozoea wa vurugu, sasa hivi wana nidhamu kubwa sana. AB1 Simba kama kawaida yao wanaliwashaga sana, wanajua kushabikia. Mashabiki ambao wanajua kushabikia kambini Nyarugusu hawezi kawaacha wa AB1 Simba. Na leo nimewakuletea mashabiki wa AB1 Simba wasikie namna gani wanajiandaa kwa ajili ya ligi hii. Ligi hii ni ligi kubwa sana ambayo timu yao kwanza imepangwa kwenye pule ambayo kila mechi fainali. Wameshacheza na O3, imetoka sare ya 2-2. Hivyo wanakaribia kufesi Baraka Mosa. Lakini pia kisha Baraka Mosa wataingia na Bilombe. Tunasikia mashabiki wamejiandaa namna gani? Tarajie fujo au nidhamu iko kali? Au vipi wanasemaje? Wanamtegemea kocha au kocha mpya ambao amekuwa naye, na sababu zipi zilikuwa kwa ajili ya wao misimu miwili hivi walikuwa hawafanyi chochote kile, lakini sasa hivi wamerudia tena mzigoni ile kupiga mwingi sana. Wao wanatuambia nini? Ya brother, mambo vipi?
Safi brother.
Inakuaje?
Ah, poze.
Majina?
Toka Kabumba.
Toka
Kabumba.
Kabumba.
Yeah.
Ya Kabumba shabi. Jina la utani ambao wanawazoea kutania tania ni jina gani?
Mimi sinaga jina la utani.
Ile ndio jina lako hilo. Na tukiingia mtaani hapa, tukiingia mjini AB1 Tunapata hiyo jina Kabumba.
ABN town hapa. Ingia hapa ABN ama ingia ABN do town. Ingia tu Kabumba, kila mtu anakupeleka nyumbani.
Ya. Ah, asante sana. Vipi, unaniambia nini kuhusiana na mechi ya Asco? Wewe ulitarajia ile matokeo yatakuwa ya sare 2-2?
Kwa ndio sema matokeo nilikuwa sitarajii kama itakuwa ni matokeo kwa sababu mimi mwenyewe nimefika kwenye ile mechi nimekuta tu mshapigwa goli moja.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa sitegemee kwamba tunaweza tukagomboa.
Yes.
Lakini mpira ni matokeo. Bahati nzuri nimeshukuru timu yangu, imejitahidi, tumegomboa, tukaongeza. Kwa sema kuna changamoto nyingi.
Yeah.
Nikashangaa mabeki wakafanya uzembe, lakini nashukuru sana kwa sababu sitegemee kwamba timu yangu yaani kwenye matokeo ingefika kwa sitegemee. Yako nazidi kushukuru Mungu, timu yangu nazidi kufocus na mazoezi kama una wako full, panga koni nyingi. Kwa hiyo hapa tunaandaa timu na kama sijui kama tunacheza na Baraka Mosi, kama mjua Baraka Mosi ya nasikia tunacheza na Jumapili.
Baraka Mosa, yes.
Kwa mechi itakuwa ni nzuri kwa sababu mazoezi yanaandaa, itakuwa butamu ya mingi. Kwa tegemee tu matokeo mazuri kwamba tutafunga. Tutafunga, tutachukua pointi 3, tunamchukua kabisa. Ile pointi 3 ni ya kwetu. Baraka Mosi tunamchukua.
Ya Baraka Mosa.
Ni ya kwetu kabisa. Ili haina yaani ni ya kwetu kabisa. Ya.
Na rekodi ya AB1 Simba na Baraka Mosa mko vizuri.
Kwa
Waga mnamfunga sana Baraka Mosa.
ya. Waka tunampiga sana. Ule si ni mtoto wetu.
Hata nani O3 pia mna rekodi nzuri ya kuwafunga. Lakini turi mmeenda kwa fesi mmeingia sare. Na mlikuwa vizuri, mwe kuingia tu dakika 2 mshapigwa, mkagomboa na kuongeza.
Ndio. Ndio.
Dakika kama 3 kupiga na dakika 3 mkakuwa mmeongeza lingine, mko vizuri sana.
Tuko vizuri.
Dakika 90, dakika 89 mpira unataisha, wakagomboa wakasawazisha.
Akagomboa.
Hivyo ulijisikia namna gani baada ya kunakia dakika kama dakika chache tu mpira uishi mkagombolewa? Ulijisikiaje kama shabiki?
Ya. Sema kama shabiki nimeumia.
Yes.
Nimeumia sana kwa sababu nilikuwa nategemea nimpige Otro, yani nihakikishe nimpige, nimbulule kabisa. Sema kwenye ile uwanja wao nilikuwa nategemea ni wachape kwenye uwanja wao. Sema tu ni matokeo imetoka hivyo, tumeenda sare. Ila tu yote nimeshukuru tu yote kwa sababu ni matokeo. Yaani matokeo kwa sababu wenyewe walikuwa tegemea tupige. Kwa sababu kwenye rekodi tushakuwaumiza sana.
Yeah.
Mpaka tushachukua kombe kwenye uwanja hapa kwa Warumi. Tushachukua kombe. Kwa hiyo tuliwapiga kwa kila kitu, tuliwapiga kwa ngumi, tuliwapiga mpaka kwenye mchezo. Tukachukua kombe.
Na ngumi juu.
Ngumi juu. Yaani sisi tunawazidi kila kitu. Tunawazidi kila kitu. Kwa ndio hivyo.
Ya, tuachane na Asco. Tuingia Baraka Mosa. Hapa kambini kuna tetezi zilisemeka kwamba AB1 Simba ni mashabiki ambao waga na vurugu sana. Vurugu za kuharibu mechi. Mechi imechezeka, baada kidogo vurugu uwanjani, mashabiki wamesababisha vurugu, mechi inaisha. Wewe unafikiria kwenye ligi hii mmejiandaa namna gani kama mashabiki?
Ya, kwenye ligi hii tumejiandaa na kila kitu. Tumejiandaa na furaha. Na kuhusu vurugo, AB ni timu ambayo haina vurugu. Ni timu ambayo ina vibe kubwa sana.
Vibe.
Yeah. Kwenye ile vibe watu wanafikiria kwamba ni kuna vurugu. Lakini sisi waga ni timu ambayo ina vurugu, ina vibe kubwa sana. Kama kuna timu ambazo zimejibezi sana kwenye vibe, AB ni timu ambayo imeanza kwenye vibe.
Okay.
Nahisi ili jambo tumechukua kombe, tulio kuchukua kombe, nahisi ndio ilikuwa ni timu ya kwanza kambini haija kutokea kwa vibe. Na mpaka sasa hivi hata kama tulikuwa tumeyumba kidogo, lakini vibe ya AB waga ipungue, waga pale pale. Na nahisi kwenye hii mechi ya ambayo tunacheza
Ya hii ambayo mcheza na Outro au hii ambayo mtacheza na Baraka Mosa.
Na Baraka Mosa.
Okay.
Nahisi kutakuwa vibe kubwa sana ambayo tumeandaa sisi mashabiki wa AB Simba. Toka ya Jumapili nahisi game ya mwisho inakuwa sisi na Bilombe.
Na Bilombe.
Sasa ile ya Bilombe nahisi vibe ya ile ya Bilombe sijui kama itakuwepo kwenye kambi. Yaani vibe tuna ndani ya Bilombe ni vibe kubwa sana. Hatuna vurugu. Yaani ni vibe kubwa ambayo tunaandaa. Lakini kwenye vurugo, ukija kwenye vurugo, vurugo yetu tunaiweza. Kama ni abe kwenye vurugo tunaweza. Tena tunaweza sana. Yeah, ila kwenye vibe hapo si ndio wa kwanza. Yeah, si ndio wa kwanza.
Yeah. Baraka Mosa Jumapili mtaingia uwanjani na Baraka Mosa.
Ndio.
We kama shabiki unaambia wenzako mashabiki nini?
Mimi kama shabiki wa AB Simba, oi, mpaka umalizie na hoi.
Oi.
Shabiki. Kwa nawaambia washabiki wote ambao wapo, wenye wapo Marekani, wapo nje huko, kwamba tusubirini ushindi mkubwa sana ambao AB tunaenda kuchukua. Kwa na tusupport timu yetu ya AB Simba, mashabiki tusichoke. Vibe iwe sana hiyo kubwa, tusichoke kwa sababu hiyo vibe yetu tunawapatia wachezaji wetu nguvu, kwa sababu wanaona mashabiki, si mashabiki ndio tunabeba timu.
Yes.
Kwa wakiona kwamba tumepoa, wenyewe watajikuwa na kile kibaridi, mbona mashabiki hatuwazoei hivi? Shida ni nini? Lakini tukiwapatia ile nguvu, ile motisha kabisa, tunapiga vuvuzela nyingi, tuna shangwe kubwa nini, wenyewe watapata nini? Watapata nguvu kwenye nini? Kwenye uwanja. Kwa nizidi sana kuambia mashabiki tuzidi sana kuonekana kwenye mechi ya AB Simba. Tusichoke kwa sababu timu tumekuja na nguvu kubwa sana, kwa sababu nilikuwa sitegemea kwamba kwenye ligi tutakuwa hivi. Nilikuwa sitegemea kabisa, lakini timu yenyewe imetupatia nguvu. Na sisi mashabiki tupatie timu yetu nguvu kubwa. Yeah, ndio hivyo.
Ya, tunavyoelewa Jeshi Bilombe ni timu kubwa ambayo ina jina nzuri hapa. Kwanza ni timu ambayo ina kombe nyingi hapa kambini ya Nyarugusu. Na mara ya mwisho kukutana na Jeshi Bilombe ilimfunga goli 4.
Ndio.
Kitu ambacho kilidua wafuatiliaji wa soka kambini walishangazwa sana na kitendo cha nyie kuwafunga goli 4.
Ndio.
Na ligi tena mko nao. Ndio mechi ya mwisho. Nyinyi kama mashabiki au kama timu ya B1 mnajipanga namna gani kwa ajili ya kuface Bilombe?
Ya, kuhusu Bilombe, Bilombe mwenyewe anatujua na sisi tunamjua na uzoefu wake tumeshaujua. Ndio maana timu nyingi hapa kambini zinakuwa zinamwekea ugumu sana, kwa sababu udhaifu wa Bilombe, timu nyingi zishajua kwamba udhaifu wa Bilombe upo sehemu gani. Kipindi cha nyuma watu wengi walikuwa hawajajua udhaifu wa Bilombe. Bilombe alikuwa anatumia udhaifu huu sisi anatupiga, lakini sasa hivi tunajua udhaifu wake, ndio maana tunampiga ama tuna drone. Mimi siwezi kuwa na shaka na Bilombe hata kidogo. Yaani kuhusu Bilombe siwezi kuwa na shaka kwa sababu najua nitamfunga. Yaani kama ni kichapo nitampiga. Akicheza sana labda ni sare. So mimi ni sare.
Akicheza sana.
Akicheza sana ni sare.
Sare.
Kwa sababu mimi najua matokeo yangu, mimi nitampiga Bilombe.
Okay.
Kwa sababu najua point ambayo nitazichukua ni ya Bilombe na ya Baraka Mosa. Ndio point ambayo nitazichukua. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba ku asku naweza nikadrone au akanipiga, lakini nilikuwa sitegemei kwamba tutadrone. Ya, kuhusu Bilombe nisio na shaka kabisa. Hata mashabiki wenyewe wanajua kwamba kwa Bilombe tusio na shaka kabisa. Kwa sababu Bilombe tunamfunga muda wote, uzoefu wake tunao na tunajua tunampigia sehemu gani. Kwa hiyo tutoe shaka kabisa na tuna shaka yote ile. Ya, kwa ndio hivyo.
Ya, hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani, na tuko mzigoni kabisa, tuko maeneo ya AB1 Simba jiji.
Jiji la AB.
Kama unasikia town Ndo town huku.
Downtown. Yeah.
Tuko town huku. Ukisikia town za kambi, AB1 Simba inaishi kwenye town. Ya, unawaambia nini watazamaji wa soka hapa kambini Nyarugusu, lakini pia na Abedi TV?
Kwa watazamaji wote nawaambia wazidi kufuatilia mpira. Kwa hata kama hii TV wazidi kuifuatilia kwa sababu ni TV ambayo inapatia watu kipindi kizuri. Kama hivi umekuja hapa tunachukua kipindi kizuri na kiupload mtandaoni, kwa wazidi kufuatilia. Ya, kwa ndio hivyo.
Ya Abedi TV jicho la nyumbani, ni host wako Saduma Maisha na nyuma ya kamera kwa Rauli Graphic, ili kuendelea kukupatia mambo mazuri, HD nzuri sana, ili uendelee kuenjoy matukio yetu. Hii ni Abedi TV. Alamsi.
Abedi TV, jicho la nyumbani.